Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, of course, Beat House Billion ndo majina yangu na unaendelea kutune in hapa kwetu ndani ya Mwendokasi TV. Kitu kizuri na kikubwa zaidi ambacho kimeweza kujitokeza kupitia chaneli yetu ni kuhakikisha kuwa tunakuletea hii habari ambayo Diamond Platnumz ameweza kushirikiana na mamake kupitia page moja ya Instagram ya Diamond Platnumz kukaa kwenye picha ya pamoja, huku wakiwa ndani ya ofisi mpya ambayo WCB inaizindua very soon. Ifikapo siku ya Ijumaa watakuwa pale kwa pamoja. Ila tu cha kufanya kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengere ambacho kitajitokeza hapo hapo moja kwa moja. Utakuwa umeungana nami HB House Billion kila inapoitwa leo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameweza kuandika vitu ambavyo vimetuthibitishia ya kuwa Diamond Platnumz pamoja na mama yake Bi Sandra ni marafiki, ukiachana kuwa tu ni ndugu wa kutupa, yani ni watu ambao wako karibu kuliko kawaida. Kupitia page ya Instagram tumeweza kuambiwa pia Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanasikiliza ushauri kwenye maisha yake kupitia Bi Sandra, yani mzazi wake, pamoja na management pia kiujumla. Ilitakiwa aweze kutoa ama kuzindua ofisi yake mpya kabla ya hata WCB yenyewe kuweza kuzindua TV yao mpya inayojulikana kwa jina la Wasafi TV. Na kitu ambacho ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ndicho ambacho HB Has Billion inaenda kusomea kama kilivyo, isipokuwa tu nitaongeza maneno ya Kiswahili kwenye maneno yao ya Kiingereza. Aliweza kuandika kupitia page yake ya kwanza ambayo ameiposti muda sio mrefu, akawa amesema kuwa she said, aliongea, you need to go back to your WCB Wasafi office now. Unatakiwa kwenda na kuungana ama kuanzisha kwenda katika ofisi zako mpya za Wasafi za WCB sasa hivi. Diamond Platnumz akawa anajaribu kuambiwa na mamake ya kuwa angalitakiwa kuhamia ofisi mpya ambazo alikuwa amezifungua za WCB kwa wakati ule pale ambao alikuwa ameambiwa hicho kitu. Na Diamond akawa amejibu kwa kusema kuwa I said, Mom, let me get done with the signal test and the launch Wasafi TV channel official first. Mama yangu, naomba kwanza kwa sasa hivi niweze kuhakikisha kuwa nimekamilisha swala la majaribio ya signal pamoja na kuifungua kwa mara ya kwanza Wasafi TV channel official, yani rasmi kabisa. Then she said, na mamangu akawa ameniambia, but you know you need to start dropping your videos from A Boy From Tandale album, lakini unafahamu ya kuwa unatakiwa kuanzisha ama kuachia video zingine mpya kutoka katika album ya Wasafi ya A Boy From Tandale. I said, oh yeah. Nikawa nimemjibu ndio ndio. Then when and which one should we start with? Akawa amemuuliza swali mamake kuwa ni lini sasa na ipi tuweze kuanza kuiachia. Mamake akawa amemjibu kwa kusema kwamba then she said, ask your followers, waulize basi mashabiki zako ambao ndio wanaokupa airtime ya kukaa kwa social media. Hiyo haikuishia hapo. Diamond Platnumz akawa amezidi kuachilia baadhi ya maneno pia ambayo yalikuwa yanaonyesha ni kwa namna gani ukaribu wake pamoja na mama yake umezidi kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanafanya vitu kwa pamoja. Na siku ya leo Beat Hers Video na kuinform kitu kimoja ya kuwa ifikapo pia siku ya Ijumaa wiki ijayo, yaani wiki hii inayoanza siku ya Jumatatu mnamo tarehe 29 mwezi wa 5 2018, kuna show nyingine mpya ambao WCB wanaenda kuianzisha kupitia channel yao ya Wasafi TV. Show yenyewe itakuwa inajulikana kwa jina la The Reality Show, ambayo itakuwa inarushwa moja kwa moja mbashara kupitia channel yao ile pale. Na moja kati ya vitu pia ambavyo ameweza kuviongezea kama sehemu ya maandishi ambayo ameyatoa kwenye ukurasa wake wa Instagram, Diamond ameweza kusema kuwa love you so much mom, ninakupenda sana mama yangu. I can't wait for our reality show from next Friday. Anatamani sana kuona kuwa show yetu ambayo inakuja mnamo tarehe no, mnamo siku ya Ijumaa kupitia Wasafi TV ya The Reality Show. Natamani sana kuhakikisha kuwa inafika haraka iwezekanavyo. Akawa ameandika pia at Wasafi TV The Real Life of Wasafi, yani Katika Wasafi TV, maisha halisi ya Wasafi, akawa amemweka hashtag TRLOCC @mama Dangote, mama_Dangote, akiwa anajaribu kuandisha kuwa moja kati ya vitu vikubwa pia ambavyo anaenda kuviachia siku ya Ijumaa ijayo wiki hii inayoanza Jumatatu mnamo tarehe 29 mwezi wa 5 2018 ni show mpya ya kibabe sana ambayo itakuwa inaonyesha maisha halisi ya Wasafi ya RWCB kupitia channel yao moja tu. Of course inapatikana kupitia kingamzi cha Azam Decoder ambacho ni kwenye channel namba 122. Pale utakuwa unaungana nao katika show yao mpya ya Wasafi inayojulikana kwa jina la The Reality Show. Diamond Platnumz pamoja na mamake Diamond Platnumz pamoja na memba wote wa WCB. Diamond Platnumz of course akiwa ndiye CEO wa Wasafi yote Media, naweza ngaita hivyo kama sio WCB. Of course kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, na hii ni Mwendokasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.